Siku kama 4 hivi zimepita tangu Juma Lokole amposti Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kile ambacho alikuwa anakizungumzia hapa baada ya kuposti video na kuandika hivi: breaking news, Nandy ni mjamzito ya miezi 3, hongera sana baby. Sasa baada ya kuweka video pamoja na ujumbe huo, watu wengi walikuwa wanachukulia poa bwana, huenda nafahamu Juma Lokole ni mtu wa umbea umbea fulani hivi, kwa hiyo kuamini ikawa ni ngumu. Sasa ukija kwenye post ambayo amepost Billnass siku hii ya leo, huenda kile alichokuwa anakizungumza Juma Lokole basi kina uhakika au kina ukweli ndani yake. Billnass kupitia katika post ambayo ameshare video hiyo ambayo unaitazama hapo ya mtoto wake Naya, anafahamika kama Naya Billy kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: kakaa kama sasa nimekuwa nataka mdogo wangu, emoji za kucheka, afu akasema au mapema sana. Hivyo ndo ambavyo ameposti Billnass pamoja na video akiwa ameshare video ya mtoto wake huyo. Sasa huenda kile ambacho alikuwa anakizungumza Juma Lokole basi kina ukweli ndani yake. Tunafahamu Nandy hivi sasa ana mtoto na mtoto huyo unamuona hapo kwenye video. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza ya kuwa Nandy ni mjamzito basi kina ukweli ndani yake kwa kile ambacho amekiandika hapa Billnass. Nadhani itakuwa ni kubwa sana hii, lakini pia katika video hiyo watu wengi sana wamekuja ku comment hapa. Nitakusomea baadhi tu ya comment, lakini kama utapenda kujua mengi zaidi basi unaweza kwenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Billnass na ukasoma comment nyingine ambazo wameshare mashabiki zake hapa. Huyu anasema nilivyoona tu ile video ya Nandy mwili wake ulivyo nikajua kabisa Nandy ni mjamzito. Huyu hapa anasema naona mmeamua kuleta wawili haraka haraka ili muendelee na maisha. Huyu anasema nilitegemea hili, maana yake ukiwa kijana na pesa unazo, kifuatacho ni kuzaa tu. Huyu anasema kiukweli nampenda sana huyu mtoto, natamani apate mdogo wake, na enjoy sana nikipita kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu anasema kiukweli katoto kazuri sana haka, sijui hata kwa nini Mange Kimambi alikuwa anakazungumzia vibaya. So ukicheki watu wengi sana wamekuja kuzungumza hapa kwenye comment, lakini pia kama utapenda kujua mengi zaidi basi unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram wa kwake Billnass na ukasoma kile ambacho watu wengi wamekuja kukizungumzia baada ya Billnass kuandika hivyo. Hii ni Msasa